Karibu, hii ni sehemu ya pili ya simulizi nzuri ya Beki Tatu. Mtunzi ni Jackie Mambo. Karibu, twende sote. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Mwanahawa anazungumza na Side na Side anamwambia waende kwake, na yeye anaonyesha kuridhia kwamba yuko tayari kwenda kwa Side. Twende pamoja. Upwiru ulimshika Beki Tatu. Muda ule alihitaji bakora kuliko chochote kile. Alikuwa na hamu sababu mjomba alimpandisha kilimani na kumwacha njiani bila msaada wowote. Side aligusa penyewe. Kwa hali aliyokuwa nayo Mwanahawa, ni wazi alikuwa anaenda kuliwa bila chenga. Walifika geto. Side akazama ndani na kumkaribisha mrembo Mwana. Mwana bila kupepesa macho akazama ndani. Kulikuwa na sofa, lakini wala hakutaka kumpa tabu kijana wa watu. Akakaa kitandani kabisa. Unakunywa nini mrembo? Kaka, ungejiongeza fasta, nimeacha nyumba ya watu kule. Basi ngoja nikuletee yoyote. Ka, yani kumbe da kuna washamba hivi. Yani hapa ukitoka na mimi natoka. Side aliona ile ni dharau. Akafunga mlango na kusogea kitandani. Akataka kumtongoza binti yule, lakini akaona ni upuuzi. Akaushusha mkono wake kwenye paja la Mwana, wala hakuwa na pingamizi lolote. Mwana ndio kwanza aliangalia pembeni. Side akaingiza mkono ndani ya sketi. Akashangaa Mwana ametulia tu. Kudadeki, mtoto kaisha huyo, alijisemea moyoni. Akaingiza mkono ndani akakuta ikulu iko wazi. Mwana hakuwa amevaa hata nguo ya ndani. Basi taratibu akamlaza mwali kitandani. Side akaanza utalii mdogo, wala hakuwa fundi sana. Akazifakamia chuchu za Mwana na kuzinyonya kidogo kidogo. Muda huo bakora yake ilikuwa imesimama haswa. Uchu na tamaa ya ngono ulimkamata Side. Fasta akafungua zipu na kuitoa sketi ya Mwana akaitupilia mbali. Udenda ukamtoka baada ya kuona mapaja ya Mwana yakiwa yamenona. Kitumbua cha Mwana kilikuwa kimenona, kinang'aa kama kimepakwa mafuta ya nazi. Side akavua haraka suruali na boksa yake. Mwana alipoona bakora ya mshikaji akasikitika kidogo, ila akajipa moyo, pengine msela anajua kuitumia. Akarejea kwenye ule msemo wa mchagua jembe si mkulima. Side kilichomponza ni papara. Ni kama alikuwa anahisi Mwana anaweza kakataa akaondoka zake. Baba, tulia basi, ndege wako manati ya nini? Eh? Hauamini kama naweza kukupa jamani? Tulia, umeshanivua, kwa hiyo lazima unile tu. Side akaingia katikati ya mapaja, akataka kuzama ndani. Mwana akabana mapaja. Baba, naomba uvae kondom. Lakini bila kondom navaa na sepa. Side akaona isiwe tabu. Akavuta draw, akatoa pakti ya kondom, akachana na kuivaa haraka. Akaingia katikati ya mapaja, akachomeka mshedede na kuanza kula mzigo taratibu. Hazikupita hata dakika 3. Side alikakamaa kama anaumwa degedege. Akawatupa wazungu na kukaa pembeni. Na hapo umevaa kondomu. Sasa ukivua si ni sekunde tu jamani. Ah, muuza chipsi. Mbona unaniangusha hivyo? Mwana huwa hakopeshi. Kama hajaelewa show lazima akuchambe tu. Side akavuta hisia lakini wapi. Akavuta mashine isimame lakini haikuwezekana tena. Nadhani mnamjua Mwana. Kama hajaelewa show na wewe umeenjoy basi lazima umlipe. Haya, nipe changu bro. Hiyo kitu haiamki tena. Kwani unauza? Bro, kuna cha bure siku hizi unapewa? Eh? Bro, yani bora hata po wangu jamani. Da. Kwa hiyo unafanya mapenzi na po? Baba, nipe changu basi nisepe, jali muda. Shingapi? Laki tu. Laki? Po alikuwa zake shule. Masomo yalipanda kama kawaida. Japokuwa kila akimkumbuka Beki Tatu, bakora lazima isimame tu. Da, mjomba si asepe tu. Alijiwazia muda huo anafanya vihesabu vyake. Hapo akawa anapigana na mawazo ya utamu na kusoma.
Muda wake wa shuleni aliutumia kufanya mambo ya shuleni. Ndio maana hata muda wa mapumziko ulipofika hakutoka kabisa. Walibaki wachache darasani, wasio na pesa za chai na wasongo kama yeye. Akashangaa mezani imekuja soda na chapati. Violet, abe my dear, naona umenikumbuka. Nilijua tu utakuwa unajisomea. Kunywa basi soda kwanza. Asante sana dia. Tena afadhali umeleta soda, chai ningesinzia. Walikaa wakawa wanapiga stori huku wanacheka mpaka Po akamaliza kula. Po, usiniangushe basi. Na nini tena Vai? Kesho tunaenda bichi Kigamboni, si ndio? Ah, mbona mbali sana. Bernard atakuja na gari lao, atakuwa na mpenzi wake na mimi nitakuwa na wewe. Du, kwa hiyo Bernard naye yupo? Ndiyo. Basi limeisha hilo. Haya, mi naenda klasi sasa. Sawa. Vaileti hakuondoka hivi hivi. Alimpa mkonyezo Po. Kijana akabaki na tabasamu tu, huku anajiuliza, ina maana na Vai anataka amfanye kama alivyomfanyia Beki Tatu? Muda wa shule uliisha. Wakati anaondoka kwenda nyumbani, Bernard akamfuata. Vipi Po, leo hauna maswali mwanangu? Unazingua ujue. Ah, au umeshakuwa fundi rafiki yangu? Ah, acha zako basi. Ah, we sema tu. Haya, niambie. Vipi, ukijisikiaje wakati unamlademu kwa mara ya kwanza? Ilikuwaje? Tamu eh? Ah, we fala ujue. Niambie tu mshikaji wangu. Ah, we ule utamu hausimuliki bwana. Ah, kumbe umeshafanya mapenzi mwanangu. Si unaona sasa? Sasa unacheka nini? Nikikwambia we fala unabisha. Ah, basi kausha bwana. Haya, niambie sasa. Kwa hiyo nasikia utakuwa na mtoto Violet ndugu yangu. Mtoto wa kishua. Ah, sikasema kwamba wewe utakuwa na demu wako? Nitakuwa na dada mkuu. Du, Bernard, uko kidato cha pili. Unakula demu wa kidato cha sita? Ah, mipango tu mwanangu. Na wewe kesho ukimwacha Vai asepe bila kumgonga, urafiki wetu unaisha. Kwanza yule demu atakuwa bikra. Bikra ndo nini? Po alikuwa hajajua hata maana ya bikra ni nini. Mshikaji wake akamcheka balaa. Yaani wewe hata bikra hujui mzee? Ah, sa hapo ndio tunashindwana mzee. Kama sijui kitu nieleweshe tu. Kukucheka muhimu mzee, somaga hata vitabu basi. Bikra ni mwanamke ambaye hajawahi kufanya mapenzi. Kwa hiyo mwanamke kama huyo akifanya naye mapenzi kwa mara ya kwanza sio rahisi. Kwa nini? Ah, wanakuaga wabishi, halafu ukiingiza lazima atoke na damu. Du, walipiga stori, mwisho wakagawana njia, kila mtu akaelekea kwao, huku wakisisitizana kuwahi siku ya Jumamosi ambayo ni kesho yake. Po alichanganya miguu akafika home. Alikuta utulivu, akaingia chumbani kwake akabadili nguo. Wakati anataka kutoka alikutana na Mwanahawa mlangoni, akamsukumia ndani na kuufunga mlango kwa ndani. Mwana, nini tena? Po, nina nyege hadi najisikia kufa yani. Naomba unifanye hadi ziishe zote leo. Una Hakumaliza kusema, Mwana akaliangusha chini taulo lake na kubaki mtupu. Mwana alimvamia na kumsukuma kitandani, akamvua nguo zote na kupanda juu yake. Mwana akashika bakora na kuizamisha ndani. Alikuwa na hisia kali hadi anatetemeka. Ah, nisamee baba yangu, nisamee mimi. Nikusamee nini? Imeliwa na wapumbavu. Po alitamani kuuliza lakini utamu ulimzidia, akajikuta anamwacha Beki Tatu afanye yake. Side alikuwa na wakati mgumu sana. 100,000 ilikuwa pesa ya mtaji kabisa. Mwana, mi sina laki, alisema kiupole. Nina 20,000 tu hapa. Haya, leta 30,000. Side hakuwa na namna, ilikuwa lazima awahi kufanya biashara. Akampa Mwana 30,000. Ghafla mlango ukasukumwa kwa nguvu. Muda huo huo Mwana akavaa akajiandaa kutoka. Akaingia binti huyo kachafukwa huku amevaa dera. Side, huu ndio ushenzi unaonifanyia eh? Umenitolea mahari ujue. Kwa hiyo umenitolea mahari ili ujue nifedheheshe. Shani, relax basi. Ungekuwa wewe ungerelax. Eh? Na wewe malaya, kisa hayo matako yako ndio unajikuta unabeba wanaume za watu. Umeona matako tu shoga. Angalia hata hii sura ndugu yangu, inafanana na yako. Chefu. Mwana Hawa japo kafumaniwa, Hakuwa mnyonge hata kidogo. Alijibu mashambulizi, akasimama huku anatikisa kalio lake. Basi mdada wa watu akawa anaumia moyoni. Nitakuumiza we malaya. Malaya bwana wako bwana we. Kwani umemkuta kwangu? Eh? Sijamuita, kanipenda mwenyewe. Amechoka kula mifupa kila siku dada. Nenda Uturuki, sema nikupe namba za madaktari. Au wacha tu, maana hata pesa yenyewe huna. Side, unamuona malaya wako? Yaani ananitukana na wewe unamwangalia tu. Sasa shoga, mwanaume mwenyewe huyo dakika 3 tu kama kidonge cha maumivu ya kichwa. Eh? Ukikutana na Po wewe, si maji utaita mma. Mwana Hawa aliwachamba akaondoka zake. Nje akakuta watu kadhaa wa Mbeya watandika wanasikiliza fumanizi. Hakujali wala nini. Akaondoka zake huku nyuma anaacha matetemeko balaa. Wadada wengine walijikuta wanasema, jamani ila mzuri. Hata mimi ningekuwa mwanaume, awe ningemla. Waacheni wanaume jamani, wanapata tabu sana hapa duniani. Bwanangu nikimfumania namthaminisha kwanza, kama kanizidi uzuri namwacha tu kwa kweli. Beki Tatu akaishia zake na kurudi maskani. Kituo cha kwanza akaingia chumbani kwa Po, akakuta patupu. Hakuhuzunika sana. Huyu naye mwisho watu warudi sasa, alijisemea. Akaingia zake bafuni. Ili ametoka tu akakuta mlango wa Po uko wazi. Akatabasamu na kuzama ndani akiwa na taulo tu. Mechi ilikuwa kali kupita kawaida. Siku ile walifanya mapenzi kama wazoefu. Walipelekeana moto mpaka basi. Po, utaniua baba, we mwanaume jamani. Ah, najuta kukufahamu. Po, nioe basi, nioe unifaidi. Po, nakuja tena. Po ni kama alikuwa ameshamjulia mwana. Alikuwa anamzabua mabao ya makalio. Anamkaba kama anataka kumuua vile. Hapo ndivyo mwana anajikuta hisia zake zinakuwa nyingi, anavunja dafu fasta. Kwa kuwa Po hakuwa mjuzi sana wa staili, mwana akawa anajibadilisha tu. Mara akai hivi, mara akai vile. Basi mzee baba anatwanga tu. Kila staili anapiga, maana mtwangio unaruhusu. Nipe mimba basi. Nipe mimba baba nizae. Shani mchumba wa Side aliachwa na maswali mengi sana. Kwanza alijiuliza, Po anayesemewa hapo ndio kale katoto ka sekondari au mwingine? Alijiuliza, ina maana mwana anamaanisha Po ni bora kuliko Side? Sema kweli, bwana wangu punyeto zimemharibu sana. Ngoja kama ni kale katoto nitakateka, kakanipe mzigo. Sema aibu nyingine hizi jamani. Naanzaje sasa kukatongoza kale katoto? Shani alijikuta anatamani kuchiti kwa kuwa na yeye alichitiwa. Basi akataka kulipa kisasi, na mwanaume aliyekuja kichwani ni kijana aliyesifiwa na mwana. Ina maana Po atakuwa na mzigo eh? Kweli anaendesha ule mzigo mpaka unamsifia vile? Jamani, kale katoto kamekuwa na kaonea aibu nyie. Da, mbona makubwa haya sasa? Ah, ila nisamee tu mdogo wangu, lazima nijue kama yaliyomo yamo kweli. Shani akaanza mitego yake akimuinda kijana Po. Lengo lake ajue kama kweli kijana anaweza, basi wamalizane tu ili roho yake itulie. Mechi ilikuwa kali sana. Mwanahawa alitaka dozi ya mwezi mzima. Po alihakikisha anatoa dozi ya uhakika kwa Beki Tatu. Basi Po, basi. Bado kidogo bana. Muda huu mbaya. Halafu kweli Po alizinduka, hapo akili ikarudi. Kwanza akawaza mjomba atakuwa hajarudi kweli. Mwanahawa alijifunga taulo lake, akatoka na kuingia zake bafuni. Po akijua hakuna mtu mwingine zaidi yake na Beki Tatu, akatoka sebleni akiwa na bukta tu. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwa kazi nzito aliyotoka kuifanya. Alishangaa kumkuta mjomba kama mjomba amejaa tele. Tena inaonekana amekuja muda tu. Alishtuka ila akajitahidi kuficha hofu yake, bila kujua anko anajua kilichokuwa kinaendelea. Ah, anko, shikamoo. Marahaba mpwa wangu, uko poa? Niko poa anko. Nasikia unapenda sana mpira anko. Ah, napenda sana anko. Oh, na mimi nilipokuwa kijana bwana, nilikuwa napiga soka hatari. Dakika 90 zinaisha na za nyongeza, nilikuwa na mapafu ya mbwa.
Ah, basi nitakuwa nimefuata kwako anko. Lakini anko, nikuambie kitu kimoja. Cheza vizuri na nyakati. Haya mambo yana wakati wake bwana. Ndio maana unamwona Ronaldo yule sio wa sasa tena. Wakati ni wa moto. Ah, alikuwa Madridi, ila sasa hivi amepoa, anakula pension tu Arabuni. Na Messi yuko zake Marekani. Unajua kwa nini mjomba? Mjomba aliuliza. Po akabaki ametumbua macho. Nyakati mpwa wangu, nyakati. Anko alisimama akamshika bega na kuingia zake chumbani. Maneno yake Po akahisi tu mjomba kuna kitu anakijua. Mwana, aliita Po baada ya beki tatu kutokea sebleni. Abe mume, usiniite hivyo bana, anko yupo. Achana naye. Mwana, niambie ukweli. Mjomba anajua nini kuhusu mimi na wewe? Ah, achana naye bwana, hana anachojua huyo. Mwana alisema akaingia zake jikoni kuandaa kodi ya tumbo. Po alikuwa na mashaka na mjomba wake. Alihisi kuna kitu anakijua, akawa na mashaka sana. Mahusiano yake na beki tatu yalitakiwa kuwa siri. Hakutaka kukaa nyumbani, akaondoka zake. Njaa ilikuwa inamuuma. Si akasema ajipitishe kwa Side ili akampige mzinga. Siku ile akashangaa Side hamuiti. Akajipitisha kama mara tatu hivi. Mwisho akaamua kusogea kabisa, lakini bado Side alikuwa bize. Oi bro, ni aje? Nani bro wako dogo? Hebu potea kabla sijakuletea noma hapa. Side alikuwa na hasira ya kuambiwa eti Po anamzidi show. Bro, sister kanituma ni kakutuma we jini. Nenda kamlishe makalio yako. Po alihisi tu Side atakuwa kavurugwa, basi akasepa bila kujua beki tatu ameshaharibu kitambo. Alienda zake kwenye kijiwe cha vijana wenzake akawa hapo kwa muda kidogo. Kisha akaamua kurudi nyumbani. Muda huo kagiza kalikuwa kameshaingia. Alikata mitaa akashangaa anaitwa na mdada. Po aligeuka akamwona mwanamke anayemjua, akasimama na kumsubiri. Shikamoo Sister Shani. Alimsalimia sababu Shani ni mkubwa kiasi, kamzidi kidogo beki tatu. Mambo Po. Alimsalimia akaiacha salamu ya Po. Kijana akapata swali la kujiuliza. Safi dada. Unaenda wapi Po? Aliongea Shani huku anahesabu vidole vyake. Naenda nyumbani dada. Niite basi Shani bana. Haya basi naomba unisindikize nyumbani Po. Kwa nini? Naogopa pale kati kuna giza sana. Sawa twende. Po hakuwa na hiana. Waliongozana maana kweli anapajua sehemu anayosema Shani kuna kigiza cha hatari. Waliongozana kimya kimya hadi Shani alipoanzisha maongezi. Po, naam. Samahani, eti nikuulize kitu ila usinifikirie vibaya. Kitu gani hicho? Au basi niambie tu. Hamna. Basi mimi nirudi tu. Si umeshakaribia na tumeshapapita pale kwenye kagiza. Twende kwanza. Mama hayupo hata. Kwa hiyo unataka nifike kwenu? Ndiyo. Po aliguna tu. Wakaongozana kweli, akashangaa wanafika mpaka kwao. Shani akamkaribisha ndani akaingia. Karibu Po, si unaona nipo mwenyewe tu. Oh, sawa. Po aliketi, akashangaa soda imekuja kwenye glasi. Akawa anakunywa taratibu. Mara akashangaa Shani anafunga mlango mkubwa wa sebuleni. Da Shani, vipi tena? Usijali Po. Mimi nataka tu unipe unachompaga mwana hawa. What? Po alishtuka sana sababu hakujua kabisa kama habari za yeye kutoka na beki tatu zinaweza kusambaa haraka namna ile. Akajiuliza imekuwaje kuwaje hadi habari zile zimfikie Shani. Umesema nini Shani? Usijifanye hujui Po. Kiufupi beki tatu wenu ametembea na Side. Na Side ni mchumba wangu. Kwa hiyo na mimi nalipa kisasi kwa kutembea na wewe sababu mwana anakupenda sana. Hivi hebu subiri kwanza, au umemfananisha? Hivi unajua beki tatu wetu hana hata wiki tangu afike hapa? Po, sitaki maneno mengi. Namjua baba yako ni mkali. Kwa hiyo Utanipa utamu ndio uende au hutaki? Bila hivyo mimi sikuachi. Unataka nini Shani? Nataka utamu tu basi. Mimi sina utamu wote. Hebu nione. Alisema Shani akasogea na kutaka kufungua zipu ya Po. Kijana akakaza. Po, huwezi kunizuia leo. Bebi wangu ananitenda. Lazima nilipe kisasi. Utachagua wewe. Unipe kwa hiari au nikubaki tumalizane. Shani. Saula baba, Saula. Shani alisema huku analazimisha kuivua suruali ya Po, wakawa wanabishana. Mwanamke ni mwanamke tu, na nguvu yake katika ushawishi itabaki kuwa nguvu kuliko mwanaume. Po alikukuruka, mwisho akajikuta ametulia tuli. Shani akaitoa suruali ya Po na boksa yake. Alichokiona alibaki ametumbua macho kama haamini vile. Kumbe kweli. Kweli nini? Unalo likubwa. Ona we dogo. Hebu nishike kwanza. Shani alishika bakora akaichezea kidogo. Ikazidi kukaza zaidi. Muda huo maruhani akampanda. Akamshika mkono wakaingia chumbani kwake. Po, naomba unifanye kama unavyomfanyaga mwana. Wewe umejuaje kwamba mimi na mwana tunafanyana? Basi mimi sitaki maswali. Muda ulikuwa umeenda na ilikuwa lazima afanye mapenzi na ndio aweze kutoka pale ndani. Po hakuwa mchoyo. Akaanza kufanya kila anachokijua. Hakuwa mtaalam sana, lakini kuna vitu vya muhimu sana alivijua. Akavifanya hivyo na Shani akaanza kulegea taratibu. Oh baby, nishike vizuri hapo hapo. Ya, hapo hapo. Nifinye kidogo. Po wewe jamani. Maandalizi mazuri ndiyo yanashinda mechi. Kwa kuwa Po alitaka mechi iwe fupi, basi hakuwa na njia nyingine zaidi ya kumwandaa na kuzivua taratibu hisia za Shani, mpaka alipoona Shani amelegea hadi macho anataka kuanguka. Po, weka basi. Niweke nini Shani? Kongoro? Kwani unapenda supu? Aliuliza Po. Muda huo bakora imefika mlangoni inagonga hodi. Ndiyo, napenda supu. Bakora ilizama yote ndani. Shani akasikilizia huku anazungusha nyonga yake iliyopambwa na shanga chache zenye kuvutia. Po, kumbe kweli. Kweli nini mpenzi? Yako tamu. Nifanye sasa na mimi nikome. Nifanye. Shani, unapiga kelele. Niache tu, nasikia utamu baby. Ulikuwa wapi? Mimi nateseka na mapenzi. Mimi sipati show tamu sana kama hii. Ah. Shani alianza kutetemeka kama amepigwa shoti. Alimkumbatia Po kwa nguvu sana, akavunja dafu. Na muda huo huo mzee baba akachomoa bakora yake, akajifuta na kuvaa boksa yake. Sasa unaenda wapi? Shani, tutafute muda mzuri. Sasa hivi mzee wangu ataniua. Nimeshachelewa sana. Shani alisimama, akachukua suruali ya Po kishingo upande akamvalisha huku amelegeza macho yake. Alipomaliza kumvalisha akamkumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa anamwangalia hamalizi. Alishangaa sana. Ametembea na wanaume kibao wenye mabavu yao, lakini kaja kukojoleshwa na mtoto mdogo tu wa kidato cha pili. Nakupenda sana Po. Si utanipa tena? Shani, nitakupa, nifungulie niende. Mshua ataniua. Sawa baby. Po aliondoka huku Shani anamwangalia hamalizi. Muda huo huo akampigia simu shoga yake. Shoga yangu, hivi vile vitendawili vya zamani unavikumbuka? Vipo vingi sasa. Kile cha mdharau mwiba. Ehe, mguu huota tende. Shoga yangu, basi mwenzio mimi jamani nina matende. Acha kunitisha basi. Ngoja nikupe mchapo shoga yangu. Siku ile si nilikwambia kwamba nimemfumania Side na beki tatu akina Po? Ndiyo. Basi bwana, yule beki tatu alimsifia Po, akamsuuza bwana wangu. Nikasema huyo dogo Po ana nini cha kumzidi mume wangu? Leo bwana, mara pa nakutana na Po. Nikamshika mkono. Oh, Dashani, vipi tena? Sijui vipi.
Nikaambia hapa ndugu yangu unaenda kunipa ulichompa Beki Tatu wenu. Lo, oh, mara we dada yangu, sijui mimi. Nikamwambia mzee Huseni hana mtoto anaitwa Po. We, usiniambie. Ikawaje? Ndio hivyo shoga yangu, nikambeba mpaka nyumbani mama. Mama Shani hayupo wala baba Shani hayupo. Nikamuingiza chumbani. Shoga. Ehe. Ninavyokuambia hapa Po kaondoka, ila niko hapa najipepea na feni mwenzio. Yule mtoto ana mguu wa tembo dada, usithubutu. Awe, huu mbea jamani mtamu nyie. Mnakuja hapo sasa hivi shoga yangu. Njoo shoga yangu unipe pole shoga yangu. Nimebonyezwa haswa. Nakuja shoga yangu. Haya wai Tatu. Po alikuwa na mashaka sana. Muda huo ulikuwa unaelekea saa 4. Kwa muda ule ni wazi baba na mama yake watakuwa wamerudi nyumbani. Alichokifanya akapita kwao na Bernard. Akafika getini. Akagonga, bahati nzuri mlinzi anamjua. Akaenda kumwita rafiki yake. Oya mzee, vipi? Aliuliza Bernard, maana ni usiku. Oya, nimeharibu mwanangu. Vipi tena? Mwanangu, nilikuwa na demu. Sa najiuliza narudi vipi homu? Ah, mwanangu umekuwa konki sasa hivi hadi usiku. Ah, hamna mwanangu, nimenogewa tu. Sikia, mimi nakupa vitabu. Wewe sema ulikuwa na mimi unajisomea. Ah, fanya hivyo mzee baba. Bernard alimpa vitabu Po, akaondoka na gia ya kuingilia nyumbani. Alifika akagusa mlango, akakuta sebleni mama Po kamweka kitimoto mwana Hawa. Yaani mwana Hawa, hujamaliza hata wiki tayari ushaanza kutembea na mabwana za watu kweli? Mama, wananisingizia tu. Mimi huyo hata simjui huyo Side. Po alisalimia tu akaingia chumbani. Akamkuta mjomba wake amelala fofofo. Akaingia bafuni huku anasikilizia kesi ya mwana. Huyu demu kumbe kweli ametembea na Side. Sasa mbona Side ananichukia kama kweli amekula mzigo? Mama Po alimuonya mwana kuhusu kilichotokea. Japokuwa mwana alikataa kata kata kuwa hahusiki na lolote. Kulikucha asubuhi, mwana akaamka na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Nyumbani walibaki tu wawili, mwana na Po. Po aliamka mida ya saa 3 asubuhi. Akaoga akaenda sebuleni kupata chai ili ajiandae mtoko wa bichi. Alifika mezani akakuta chai tayari, akaanza kunywa. Muda huo roho inamuuma kishenzi, anamuwaza mwana hamalizi. Ah, mume wangu huyo, alisema mwana, akataka kumkumbatia. Mwana, usiniguse kabisa, naomba niache. He, baba, kulikoni? Baba yako Side huko, tena usinizoee. Po, unaongea nini? Yaani na wewe unaamini kweli mpenzi wangu? Kamdanganye mama Po huko, sio mimi. Niliyeambiwa na kuthibitishiwa na aliyekufumania. Po, jamani, mi kweli huu mtaa simjui mtu yoyote. Wananisingizia tu. Wewe ni ng'ombe kweli yani. Unajikanisha huku umefanywa na Side, eh? Ukamwambia Side kwamba mimi ni mtamu kuliko yeye. Side kanikunjia. Maneno yako unafanya mimi nasumbuliwa mtaani huko. Huyo demu wa Side ananitaka sababu yako. Unajikanisha nini sasa? Eh? Na kinachoniuma umefanywa na Side halafu unakuja kunipa mimi. We dada wewe, huna hata aibu. Po aliongea kama mtu mzima. Mpaka hapo mwana hakuwa na la kujitetea. Akatulia tu. Kijana akaamka kwa hasira. Yaani bora andazi kuliko wewe. Po, unanikosea ujue, lakini mimi ndio nimekufundisha mapenzi. Halafu unanifananisha mimi na andazi kweli? Kwani hiyo ndio inafuta maana ya wewe kuwa ni malaya? Hebu nitolee ujinga huko na usije ukanigusa maisha yako yote. Po alivimba. Alikuwa na hasira na wivu mwingi. Akanyoosha hadi chumbani kwake. Akavaa nguo zake na za kuogelea akazitia kwenye begi. Alitoka bila kuaga, akapita na begi lake. Mwana akamuuliza, "Sasa unaenda wapi mume wangu?" We dada, koma wewe. Mume nimekuoa mimi. Eh? Embu kuwa na aibu basi. Kuwa na aibu hata kidogo. Eti nyenyenyenyenyenyenyenye. We chizi eh? Po alimsuuza beki tatu, akaondoka zake. Safari yake ikaishia kwa kina Bernard. Wakajipakia kwenye Noah wakaondoka. Hivi sasa hao mademu tunawakuta wapi?
Mi hata sikumuuliza Vai. Aliuliza Poa. Ngoja nimpigie Ana. Ana simu? Ndiyo, yule form 6 bana. Da, sema mwanangu wewe matawi sana. Mi mademu wa kidato cha 6 ndugu yangu. Ah, sijui na waanzaje hata. Acha uoga na wewe. Sasa hivi naifukuzia pisi ya chuo. Iko UDSM hapa mwaka wa pili. We. Ah, ukipata niite mbwa. Umekaa wapi? Pale. Jiandae kubweka sawa. Bernard alikuwa ni kijana anayejiamini kupita kawaida. Halafu pia pesa ipo. Wazazi wake wapo vizuri. Japokuwa hata wakina Po wako vizuri, ila kina Bernard wako vizuri zaidi. Alipiga simu, Ana akapokea. Wakaenda kuwachukua walipokuwa. Walikuwa pamoja na Vai na Ana. Mabinti walikuwa wamepiga pamba za kisasa. Wamependeza balaa. Yani kama mavideo vixen yani. Safari ikaendelea. Po na Vai walikuwa nyuma na Ana na bwana wake walikaa mbele. Muda mwingi Violet alikuwa anamwangalia anatabasamu tu. Kabinti ni kazuri. Safari ikawafikisha bichi. Ilikuwa nzuri sana, iko Kigamboni. Po na Violet wakashuka na kuacha Bernard na demu wake wanabadili nguo. Walipomaliza wao wakaingia kubadili nguo. Po alitaka kubaki nje, ila walimwengu sasa. Huyo Bernard na Ana wakaanza kumzingua. Ah bwana, nenda mkavalishane. Po akaingia kwenye gari. Hapo kidogo ana uzoefu. Violet ndo alikuwa na mtihani mkubwa. Kijana akavua suruali yake na t-shirt. Akavaa pensi. Muda huo Violet ameziba uso kwa mikono. Hataki kabisa kuona utupu wa Po. Badilisha basi tuondoke. Naona aibu bana. Po alimwangalia Vai akaona asimtanie. Akajisogeza karibu, akashika suruali ya Vai na kufungua zipu akaishusha. Mama, Po unanichungulia. Po alishaziona mbili, kwa hiyo hakuwa na aibu kivile. Akavuta suruali akabaki na nguo ya ndani tu. Nguo ya juu nayo aliivua. Maskini binti wa watu akabaki na nguo ya ndani tu. Chuchu zilikuwa zimesimama hatari. Po, huoni aibu lakini, alisema Vai. Muda huo kaficha chuchu zake, sio uso tena. Uso aliukuepesha tu, akaangalia pembeni. Po aliona mapaja mazuri ya Vai. Bakora ikashindwa kuvumilia. Ikasimama hadi Vai akauona mjongoo. We Po, ebu vaa nguo zako basi, tukaogelee, au nikuvue na nguo ya ndani. Aku. Vai alivaa gauni kafupi kilichombana. Wakatoka na kukuta wenzao wameshaingia kwenye maji. Wale wakaingia kwenye maji kushindana kuogelea. Wakaoga huku wanacheza. Mwisho wakasema wakapumzike. Si wakatoka ili warudi kwenye gari. Walichokikuta wakasimama kwanza. Gari ilikuwa inanesa, kumaanisha kuna watu wananyanduana humo.